Uliopindukia mlioonyesha kwetu leo mmefanya Nyarugusu imetabasamu. Daloi na wenzio mmefanya Nyarugusu imejaa furaha kwa wakati na muda kama na huu. Kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, hii ni Masifa TV ikikuletea udamudamu, ni furaha iliyokisiri. Huyo hapa weka mchezaji namba 13 niliyemuita mapafu manne kwa boli kubwa alilolisakata katika mechi ya leo. Ndugu mtazamaji, hao ni washabiki wa timu zote ambazo timu ya C1 Star Girls kwa kile ambacho amekifanya kwa siku ya leo. Hizi ni furaha ya C1 Star Girls wakisherekea, wameanza tayari furaha. Huyo anayeonekana hapo
Zoni ya kwanza wewe.
Chomeka hii kitu mpo mic.
Wachezaji wa Bee pia wasogee hapa.
Ah, amna acha.
Wachezaji wa Bee pia. Wachezaji wa Bee wasogee hapa.
Jimmy kwa hapa nisikie picha.
Wachezaji wa Bee. Wachezaji wa Bee tusogee hapa. Wachezaji wote wa Bee tusogee hapa.
Sasa tungekuwa muda mwingine tunaona tayari tumeshaingiza hiyo. Lakini si tunatosha kutembea angalau tu hata angalau kidogo. Hata kwa juu juu.
Bee tusogee.
Bodi ya marefari tunawahitaji kwenye meza kuu. Refari, marefari njooni, njooni.
Kisha watikisa wanakuja.
Zoni ya kwanza wewe. Zoni ya kwanza juu. Bee wewe.
Itapatikanaje picha yake huyo?
Yako picha tu, picha.
Kimya.
Picha tu.
Ah, kumuona tu.
Yeye anaongea.
Kimya. Zoni ya kwanza wewe. Zoni ya kwanza wewe. Jamani, tuchukue nafasi hii kuwashukuru. Tusikilizane. Tunashukuru sana kijiji chetu cha AE, kijiji chetu cha BE, cha CE, cha DE, cha EE na cha FE.
Siku ya pili asubuhi saa 2 kamili, timu zote zilizoshiriki ligi na washindi wetu wa leo tukutane kwenye ofisi yetu ya zone ya kwanza kupewa zawadi rasmi. Ila leo tunatoa kombe, mshindi azunguke nayo zone yote aonyeshe ushindi wake. Baadaye kwenye sherehe siku ya pili wanaturudishia kombe. Timu zote tutazipatia zawadi, timu zote sita za vijiji vyetu vya zone ya kwanza. Tunasikilizana? Zone ya kwanza wewe. Baadaye washindi wetu watakuja kupewa zawadi. Kwa hiyo taratibu wetu tunauanza kama ufuatavyo. Zone ya kwanza wewe. Toa taarifa, wanakuja kupana mikono hapo, wanashuka chini. Watu wa Mbeya msiondoke. Timu ya B1 msiondoke. B1 msiondoke. Marefari mngepanda kwa ajili ya kupeana mikono. Karibuni marefari. B1 msiondoke.
Ndugu mtazamaji, tayari ndugu mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia ni tayari ni utaratibu wa kimichezo tayari, timu ya B1 wakiwapa mikono, wakisalimiana na viongozi mbalimbali ambao wameshiriki zoezi la leo.
Ndio washindi wetu. Zone ya
Timu ya D1, timu ya B1 Power.
mamlaka yangu ya kama zone leader wa zone ya kwanza, tunatangaza mshindi wa ligi.
Na kama walivyosema viongozi ni kwamba tayari baada ya shindano hili ambalo limekuwa kabisa shindano ambalo limefanyika kwa muda mrefu, na leo hatimaye washindi wamepatikana. Na leo hatimaye washindi wamepatikana ni timu ya C1 Star Girls, kama ambavyo nashuhudia wakipeana mkono na viongozi wa bodi, wakipeana mkono wakisalimiana kwamba hizi ni salamu za kibabe, salamu za kibingwa. Hizi wanaita ni salamu za kibingwa. Huyo ndio kipa ambaye amechomoa mipira mbalimbali ya hatari ya timu ya B1 Women Power. Kama unavyoshuhudia ni mikono na viongozi ni timu ya C1 Star Girls wakisubiria kupewa kombe lao ili washangilie, watembee nalo kabisa kwenye zoni ya kwanza kuonyesha kwamba sisi ndio wababe, sisi ndio mabingwa wa msimu wa 2023. Kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, kidogo nyumbani kumenoga zoni ya kwanza. Leo ni fainali ambayo tumeshuhudia kabisa boli la kweli likisakatwa na timu ya C1 na kuondoka na ushindi, na kama unavyoshuhudia tayari zoezi la kusalimia viongozi, ndo limekwisha, na captain amekabidhiwa kombe lake. Captain amekabidhiwa kombe. Captain tayari amekabidhiwa kombe. Mwenyekiti wa shirikisho amemkabidhi mwenyekiti wa kambi, na tayari kombe limekabidhiwa kwa wenye nalo. Kama unavyoshuhudia, hatari sana.
Wachezaji wote wa C1 wapande hapa jukwaani.
Captain na wenzake, huyo ndio mama zone leader wa zone ya kwanza, naye ameshiriki katika zoezi la kutoa zawadi kwa washindi kama ambavyo nashuhudia hapo. Huyo ni captain namba 10 wa timu ya C1 akisakata mauno. Hiyo ni furaha iliyokisiri ndugu mtazamaji. Namba 13 tayari kombe limeondoka kwenye nalo. Wamiliki wa kombe kuanzia sasa Washindi wa zoni ni timu ya C1. Na hatutondoka kimya kimya, lazima tuwasiliane, tuzungumze mawili matatu na makocha wa pande zote.